Jambo moja, Injili hii imeenda wapi?
To Nyasaye openjo wach moro. To injili ni nodhi kanye?
Injili hii inatafuta watu ambao watakaa chini,
Injili ni dwaro joma bedo piny.
wasichana ambao watakataa digital wakasema nakaa chini kwa Yesu,
Nyiri manyalo weyo digital mawach ni wadwa bedo e Yesu.
vijana ambao watakaa chini
Yawuoyi manyalo weyo Giyie.
wakubali, sio watu wa kutetemeshwa, watu ambao wanapata utimilifu wao ndani ya Mungu,
Ok joma tetni. Jok manyalo yudo gigi ei Yesu.
uzuri wao ndani ya Mungu,
Ber margi giyudo e Yesu.
mali yao ndani ya Mungu, baraka yao ndani ya Mungu,
Mwandugi giyudo e Yesu. Gwethgi giyudo e Yesu.
familia zao ndani ya Mungu.
Nyithindgi giyudo e Yesu.
Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao nimesikia hapa
Nitie wach moro mawinjo ka.
wamepata Mungu wao ndani ya vitu wanavyopata.
Giyudo Nyasachgi e gik ma ginwang'o.
Kama ni masomo mazuri, kama akiweza ongea kizungu kidogo tu, sasa kizungu inakuwa ndio Mungu wake.
Ka somo maber, konyalo wacho kisungu matin. To kisungu no olokore Nyasache.
Kama anaweza kuwa na mali kidogo tu kiasi fulani, hiyo mali inakuwa ndio Mungu wake.
Obede gi mwandu moro matin. Mwandu ne nolokore Nyasache.
Ndio mtumishi wa Mungu, wakati mwingi
Ne mum jatich Nyasaye e thuolo mang'eny.
Mungu huondoa hizo vitu.
Nyasaye gologa gigo.
Kama alikuwa mtoto umeweka tumaini juu yake,
Ka en nyathi maniketo geno ni kuome, Nyasaye gole.
Mungu anaondoa yeye, kwa sababu amekuwa kizuizi kwako kumjua Mungu.
Nikech otami ng'eyo Nyasaye.
Kama ilikuwa ni kazi imekuwa kizuizi, Mungu anakuja anaondoa, anasema nilikupa kazi ikawa kizuizi,
Ka ne en tich, Nyasaye biro to golo. No mi tich to koro olokore rageng'.
wacha nitoe nione kama utanifuata tena.
Wagole mondo ane ka biro luwa.
Wapendwa, leo nataka niseme Mungu ambaye tulimuumba na yeye,
Awachonu kama kawuono. Nyasaye mane wang'eyo,
ambaye alitufanya kwa mfano wake,
mane ochweyowa e kite en owuon.
yuko hapa na sisi leo.
Entie kae kodwa.
Sio kwa mtu ambaye ana kitu cha sahihi peke yake.
Ok ng'ama nigi gima ni sani kende.
Kuna watu wako na imani ya sahihi peke yake.
Ni wan gi joma nigi yie ma sani kende.
Naongea juu ya imani ambayo inaenda mpaka venye utaenda,
En awuoyo kuom yie mabiro dhi kodi nyaka
imani ambayo inasimama hata ndani ya njaa,
yie machung' kata i kech.
imani ambayo inasema ya kwamba hata nikipigwa na mvua niko ndani ya Yesu.
Yie mawacho niya, kata kigoya koth to an e Yesu.
Imani ambayo inasema ya kwamba hata kama nikaonekana nimechelewa kuoleka,
Yie mawacho niya, kata kineno ni lewo gi kend, abiro rito ei Yesu.
nitangojea ndani ya Yesu. Imani ambayo inasema ya kwamba hata kama sijajenga nyumba mzuri, nitangojea kwa Bwana.
Yie mawacho niya, kata kapok agero ot maber, abiro rito kuom Yesu.
Andiko inasema ya kwamba Sauli aliona wasiwasi alipoangalia watu na mahitaji yao ya hapo hapo, alikuwa na wasiwasi, akashikwa na wasiwasi, hangangojea Bwana tena.
Ndiko wacho niya, Sauli nobedo gi wasiwasi kanoneno ji gi dwarogi masano. No en gi wasiwasi mobedo gi luoro. Nokorito Nyasaye.
Ndio wachungaji wengi pia leo hii hawezi mngojea Bwana, wanasema nataka saa hii saa hii, nitaambia kila ambacho nataka.
Emomiyo jotich Nyasaye mang'eny sani ok ginyal rito Nyasaye. Odwaro sani sani. Abiro wacho gima dwaro sani.
Kama wasichana akija kanisani na waseme watavaa kama wanaume, nitawawacha wakae hivyo ndio waje kanisani.
Ka nyiri obiro e kanisa, ni giwacho ni gidwaro chwo. Abiro weyo gibed kamano eka gipong' kanisa.
Anataka saa hii saa hii.
Gidwaro sani.
Hata kama msichana akija kanisani, ataacha akae hapa anatoa pesa mzuri, kwa sababu ni saa hii saa hii.
Kata jachodo biro, nonyisi ni obed ka nikech odwaro sani.
Oh, Sauli aliona saa hii saa hii, lakini naongea juu ya kesho, naongea juu ya kesho kutwa ambaye Bwana ameshaifanya kwa mtu ambaye anakaa chini asubuhi ya leo, akanena ndani ya moyo wake akasema, Bwana, ni wewe umeniita, wewe ni Mungu wa yote, nikiwa nawe sikosi lolote.
Saulo noneno sani sani. Awuoyo kuom kiny. Awuoyo kuom kiny mabiro ma Nyasaye oseloso. Ma ng'ama nyalo bedo piny mowuoyo e chunye owacho ni Nyasaye, kawuono emiluonga. In Nyasach gik moko te. Ka an kodi ok aweyo.
Haleluya!
Amina.
Wewe ndio ulinzi wangu, wewe ndio msaada wangu.
In e rit mara. In e jakony mara.
Boma letu kama limechelewa, wewe ndio kama ukiingia ukakaa ndani yake.
To kata ka dalawa olewo, in ema kidonjo ei dalano.
Afya yangu sio chakula, hapana.
To afya no ok ema chiemo kende.
Mali yangu sio chakula, hapana.
Kendo mwandu no ok en chiemo kende.
Sio pesa mingi ambayo inasema niko na mali, hapana.
Ok en pesa mang'eny omiyo ni wacho ni an gi pesa.
Oh, mali yangu ni nini?
Ma mwandu ne en ang'o?
Nifanane na wewe Bwana, nikiwa himaya ya neno lako Bwana.
Mondo achal kodi Ruoth. Abed e ngimani.
Maandiko inasema ya kwamba neno alifanyika mwili, neno alifanyika mwili.
Ndiko wacho niya, ni wach notimore bedo ringruok. Ne wach nolokore wach.
Hata leo na siku ya leo, neno huyo anatafuta maisha ya mtu ili afanyike mwili ndani yake, ili wakati anatembea wasimuone yeye, waone neno.
Kata kawuono gokinyi, wachno dwaro ngima ng'ato mondo otim ringruok ei ng'ato. Ma kata sama owuotho, kik ginene, gine wach.
Wakati anaingia kwenye boma lao, wanaona neno la Bwana
Haleluya.
Wach Nyasaye odonjo gi loch.
ameingia kwa ushindi. Haleluya!
Amina.
Wakati misingi Haribika duniani.
Kanise okethore.
Maandiko inasema ya kwamba dunia nzima, dunia nzima inangojea udhihirisho wa wana wa Mungu.
Ndiko wacho niya, dunia piny duto, piny duto rito mondo gik mag nyithind Nyasaye.
Maandiko inasema neno alifanyika mwili.
Muma wacho ni wach nolokore ringruok.
Sikiza vizuri, sikiza vizuri.
Winj maber, winj maber.
Dunia inangojea udhihirisho wa wana wa Mungu.
Piny rito mondo mi nyithi Nyasaye mondo onere e lela.
How do you become a child of God?
Ere kaka ibedo nyathi Nyasaye?
Hallelujah. Maandiko inasema the word became flesh.
Muma wacho ni wach nolokore ringruok.
Sikiza vizuri.
Amen.
The word became flesh.
Wach Nyasaye no nolokore ringruok.
The word, the flesh was a walking word. Neno lilikuwa inatembea.
Ne wach Nyasaye nolokore ringruok mawuotho.
Ndio sababu alikuwa na jibu la kila mmoja.
Ne momiyo en gi duoko mar ng'ato ka ng'ato.
Alikuwa na suluhisho kwa kila jambo ambalo lingetokea.
En kod gi duoko mar ng'ato ka ng'ato.
Wengi wetu tunatafuta nje yetu.
Joma ng'eny menyo oko.
Tunashindwa kuandaliwa tuwe wana wa Mungu.
Otamowa mondo mi walosruok wabed nyithind Nyasaye.
Tunangojea mtumishi wa miujiza aje atuguze tupate miujiza.
Wadwaro mondo jotich Nyasaye ma timo hono okulwa.
Ili hali Mungu anataka sisi tuwe miujiza.
To Nyasaye dwaro wan mondo wabed hono.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anangojea uponyaji tuje tuguze tupone.
Warito chang mondo obi okel kuomwa.
Ili hali Mungu anataka sisi tuwe uponyaji.
To Nyasaye dwaro wabed
Kila tunatembea uponyaji unaonekana.
Ni sama wawuotho to chang nenore.
Ndio Yesu akaambia wanafunzi wake, nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
Eka Yesu owacho ne jopuonjre, un e ler mar piny.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndio mtu kama akifikia mahali kama pale,
Ng'ato kochopo kama chalo kamano, obedo piny,
anakaa chini, anaanza kudondosha kila giza ndani ya maisha yake.
ochako golo mudho duto mantie ngimane.
Anamwambia Shetani, makao yako hayamo ndani yangu tena.
Owacho ne Satan,
Amina.
Mimi ni mwana wa nuru, haleluya. Mimi ni mwana wa mbinguni leo.
Hallelujah.
Sitashirikiana nawe tena.
Ok abi riwore kodi kendo.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Sauli, Sauli, Sauli alikosea.
Saulo, Saulo, Saulo nobayo
Wakati shukrani ziliisha,
mane ndalo oromo.
Sauli aliona kama yeye anaweza fanya kitu.
Saulo noneno ka koro en owuon onyalo dolo.
Akasema naweza toa sadaka ikawa ni sawa.
Anyalo kata ka be agolo sadaka onge rach.
Alianza kutapatapa.
To chako bagni.
Aliingia laini ya Mungu.
Oweyo donjo e lain Nyasaye.
Mtu ambaye anatapatapa kwa anaingia kwa laini ya Mungu sasa.
Ng'ama bagni nyaka donj e lain Nyasaye.
Tumekaa hapa siku ya leo.
Wabedo kaka kawuono.
Sikiza wapendwa wa Mungu.
Winjuru nyithi Nyasaye.
Kila kitu ufanyacho ndani ya Mungu
Gimoro amora mitimo i Yesu ok kuom tekoni.
si kwa uwezo wako, si kwa sababu unajua, hapana.
Nikech ing'eyo.
Bwana pesa.
Amina.
Kama ulishinda usherati,
Kata iloyo chode, ok nikech in ler.
si kwa sababu yako, ni kwa sababu Mungu yuko ndani yako.
Nikech Nyasaye man kuomi.
Wakati Daudi alihesabu watu,
Sama Daudi nokwano ji, nonyiso mare.
ilionyesha kiburi chake. Aliona hawa watu naweza walinda, naweza walinda, naweza.
Noneno ni onyalo rito jogi.
Sasa alichukua sehemu ya Mungu.
Nokawo kar Nyasaye.
Sasa Mungu akitafuta, hana venye anaingia, anapewa mgongo.
Sama Nyasaye manyo, onge kaka dodonji. Nikech ogeng'o Nyasaye.
Watu wengi wamepewa Mungu mgongo.
Ogeng'o Nyasaye.
Ah, mtumishi wa Mungu kaa chini.
Jatich Nyasaye bed piny.
Sikia neno la Mungu linasema juu ya mambo haya.
Winj wach Nyasaye ma wuo kuom wachni.
Ah, najua vile ninaweza hapo, niachie tu.
Ang'eyo kaka anyalo timo.
Ampatia Mungu mgongo.
Omiyo Nyasaye toke.
Ah, boma langu najua, najua, najua.
Adala nang'eyo arito.
Sauli alitoka.
Saulo nowuok.
Alitoka.
Nowuok.
Alitoka.
Nowuok.
Maandiko yanasema nadhani Filipi 2:13
Muma wacho. Aparo ni Jo-Filipi 2:13.
ya kwamba kutaka kwetu na kutenda kwetu,
Dwarowa gi timowa.
kutaka kwetu na kutenda kwetu
Dwarowa to koda timowa.
ni yeye atuwezeshaye.
Yeye en emomiyo watimo.
Paulo pia anasema Wakorintho nadhani 3:2-3 ama 3:2 2:3 ya kwamba hakuna utoshelezi wowote ndani yetu.
Paulo be wacho. Wakorintho 2:3.
Hakuna.
Onge gimoro amora manyalo romowa.
There's no sufficiency. Hakuna utoshelezi ndani yetu.
Onge gimoro amora maromowa e ngimawa.
Haya maneno yanafanyanga mtu hata kama ana cheo,
Ng'e momiyo kata ng'ato nigi cheo maduong'.
they live on their knees.
Gidak ka gigo chonggi piny.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
They live on their knees.
Gidak ka gigo chonggi.
Hata kama anaheshimika anapigwa masaluti na watu.
Kata ka bed ni imiye luor ma ji gone gi chonggi piny.
They live on their knees.
Nyaka gibe gidog e chonggi.
Wakimngojea Bwana.
Ka girito Ruoth.
Wanasema nitapigwa hapa nikingojea Bwana, lakini sitatoka.
Iwacho ni ibiro goya ka. Kirito arito Nyasaye. To ok abi a.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu paki.
Nitaonekana nimechelewa, lakini kama ni Bwana yuaja, kama alisema, Bwana asifiwe sana,
Abiro nenore ni alewo. To ka Nyasaye biro, ka Nyasaye nowacho
Amina.
neno lake halitanguliwi, nitamngojea yeye.
ni wachne ok itelne, abiro rite kendo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
So mtu kama huyo Kila ambacho anaongea kinatoka kwa Bwana.
Ng'ato machalo kamano. Gimowacho A kuom Nyasaye.
Anasema sitakujibu, sijajua Bwana amesema nini.
Owacho ni ok abi duoki. Pok ang'eyo Nyasaye wacho.
Nitakujibu kwa sababu Bwana amesema hivi.
Abiro duoki. Nikech Nyasaye owacho kamano.
Kama unakubaliana nacho twende, kama unakataa tubaki.
Kiyie gi mano wadhi. Kidagi wadong'.
Anakuwa neno la Mungu limetembea.
Obedo wach Nyasaye ma wuotho.
Wakati anatembea, hangojei kutoka nje, ako ndani yake.
Sama owuotho, ok orit koa oko. Entie iye.
Ndio maandiko inasema ya kwamba aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye duniani.
Omiyo ndiko wacho. Ng'ama ni kuomu. Ng'ama nyalo
Wakati naongea, dada, sio mimi naongea pale.
Sama wuoyo. An ema wuoyo.
Wakati unaongea, sio wewe unaongea.
Sama iwuoyo. Ok in ema iwuo.
Wakati unakemea, sio wewe unakemea.
Sama ichogo. Ok in ema ichogi.
Wakati unasema magonjwa imeshindwa, sio wewe unasema, ni aliyekuwa msalabani Kalvari akasema imekwisha.
Sama iwacho ni tuo En mowacho ni orumo
Kwa hivyo wakati nasema sibahatishi, nalipiga magoti kwake, nikamwambia Bwana, nitaishi kwako magotini.
Sama wacho ago chonga ire. Awacho ni Ruoth. Abiro dak e chonga.
Kama utasema Bwana, ndilo nitasema, nitafanya.
Gima ibiro wacho Ruoth. Wacho kendo
Oh, leo tumekusanyika hapa siku ya leo, ningepata mzee ambaye anaangalia nyuma, anaangalia akili yake ilivyomsumbua, masomo yake yaliyomsumbua, hekima yake iliyomsumbua.
Warango kaka Inayude jaduong' manyalo rango chien. Ang'e ngimane. Gik mosechande. Mosesande. Riekone.